Ejama, mambo yanazidi kuwa mazito, tunahitaji pia kupumzishwa. Januari ni nzito kweli. Anaitwa Paula. Ebana, Vanny Boy Chui anatajwa kumchanganya sana huyu mrembo, na binti bwana ametaja pia kwamba anaumwa sana ni Ebana, Paula ametujuza kwamba anaumwa. Sema nitakujulisha pia kwa nini nimecheka wakati nazungumzia mtu kuumwa. Na nikujuze tu pia kwamba leo sitazungumza mengi sana, ila nitatamani pia ujue kile ambacho Watanzania wenzetu wanakilaumu kutoka kwa mrembo Paula, baadaye mwenyewe pia kufunguka kwamba anaumwa kweli, sio kweli tu, yani ile mno. Bana, anachoumwa tatizo linaanzia hapo. Na nafikiri pia mpata story kwamba juzi hapa bwana Chui Rayvanny alipata nafasi ya kumposti mrembo Paula kupitia ukurasa wake wa Facebook ambao si maarufu sana kama Instagram, huko ndio aliweza kuposti. Lakini pia alikutana na jamaa mmoja ambaye alinitonya na kunijuza kwamba ise Chui hajaachana na Paula wala Feima, wote yuko nao kwenye mahusiano na bado ameendelea kudeti nao. Inawezekana jamaa kawao wote tu. Eti bana Vanny Boy Chui inakuwa chekwaje, japo jamani Mkristo, so anaweza akafuata tu dini ya upande wa pili, kwa sababu hawa ni watoto wa kike ambao nikiwatazama wanaonekana kama wanamwaminia sana hivi mtoto wa Kinyakyusa kutokea Mbeya kule. So jamaa inabidi kama vipi awachukue wote tu waweke ndani kwa ajili ya usalama wa maisha yao, kwa sababu ni kama wanamwaminia sana bwana Chui au vipi? Sasa bwana, jana mida fulani hivi jioni sana, nafikiri tulipata nafasi wale wachache ambayo tuliona kuna video ambayo Paula aliishare kupitia Instagram yake. Kuna jamaa alikuwa akimhoji na kuchukua ile video, Paula akiwa amekaa kinyonge sana na akasema kwamba anaumwa na anaumwa sana. Jamaa akamuuliza pia kitu gani ambacho kinakuuma wewe? Paula akasema sijui kitu gani ambacho kinaniuma, lakini nimemmisi sana boyfriend wangu. Oi, noma sana, noma sana. Sasa nitakujulisha pia mengi tu, sema wasikilize pia wabongo wenzako, halafu tuendelee kupiga stori zetu, au vipi bwana? Sije kuniona kama anakupanga sana wakati unaona nafasi ya kuwasikiliza wale ambao walipata nafasi mapema pia kuona kile ambacho kinaendelea. Anaitwa Miriam anasema asante sana mama kwa kuweka msimamo na okay sawa. I say noma sana. Kuna namna nitaka nikuchanganye kidogo. Sawa bwana. Huyu hapa anaitwa Isa anasema aibu nasikia anawaza mapenzi anytime. Hii ina maana gani jamani? Anaitwa Teddy Jabranti anasema pau mzuri sana huyu binti. Anaitwa Bruce anasema ndo maana mimi sipendi kabisa hakakatoto. Oi, unamchukiaje binadamu mwenzako hivyo wewe? Aya, sawa bwana, sio kesi. Huyu hapa anaitwa Noma anasema okay, huyu anasema tuliyajua haya. Da, I say natamani kukusomea jumbe nyingi. Sema kama unavyotujua wabongo bwana, matusi ni mengi kuliko kawaida. So najaribu kukupitisha kwa wale ambao. Anaitwa Mvenana anasema huyu kila video huaga anamisi boyfriend wake, kwani huyo boyfriend wake yupo Ukraine, si amfate. Wachache tayari washajua huyo boyfriend anayemisi bana ni wewe tu. Huyu anaitwa Gufema anasema baby is sick. Huyu anaitwa Boss Lady anasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kizazi kama hicho usijaribu kuingiza katika familia yako. Da, oya, inakuaje? Mpenda haki anasema da, huyu mtoto angekuwa Bana, hivi ndivyo vinavyotushinda. Bongo bana na matusi ni dam dam. Anasema mimi na matusi dam dam. Yo. Huyu anaitwa Doli anasema mtoto anadeka huyu baraa. Huyu anasema anaumwa binti yako na akipata mimba ndio atatulia, mwache Rayvanny aje. Sawa bana. Da, oya, kuna jumbe nyingi sema inabidi niachane nazo kwa sababu kuna namna ambavyo sisi wabongo na matusi ni damu damu, as I told you before. Basi bwana, jana mida fulani hivi Paula alishare na sisi hiyo video ambayo alikuwa akitujuza kwamba anaumwa sana, anajisikia vibaya, ambapo niliona pia baadhi ya watu wakitoa pole. Nimeona pia Juma Lokole ameposti na kuandika pole sana anko kwa kuumwa, lakini baada ya kuulizwa kitu gani ambacho kinakusumbua alisema mimi mwenyewe sifahamu, lakini ninachokijua nimemmisi sana baby wangu, nimemmisi sana boyfriend wangu. Kuna jamaa anasema da, haya mambo ndo P-Funk Majani huwa anasikitika huko aliko. Bana, unajua hakuna kitu kigumu na kizuri pia ukiwa umepata mtoto wa kike, wakubwa mnanielewa. So mambo ya P-Funk Majani Hebu pigeni chini bwana, mzazi ni mzazi tu, alafu ndo vile tena tukatagi kiganja. So Paula ametujuza hivyo, lakini nimekupanga pia kwamba bwana Rayvanny tayari amekwisha kumposti kwenye ukurasa wake wa Facebook. Kwa maana hii huenda muda wote penzi likarejea na maisha yakawa poa pia kama zamani. Sasa kumbe nini? Hot Chamber wananiruhusu kusign out bidii hapa, ila baadaye nitarudi tuendelee bila ya kubonga kuongeza siku pia. Endelea kuenjoy.